Kwanza kabisa subscribe, then tuendelee. Hii tutorial nataka tutengeneze logo fulani hivi ambayo cha kwanza kabisa ngoja hapa file, kisha kuja file, click open, nakuja nachukua picha hapa, kuna picha iko hapa, chukua hata hii na hii picha. Sasa hii picha tunaanza kwanza kuicut katika style hii. Nitatumia pen tools, naanzia hapa, navuta, bonyeza alt ili kutoa hii point, alafu navuta tena hapa, zungu kati vizuri, bonyeza alt nitoa hii point, navuta hapa, no, vuta mpaka hapa, tena ichora hivi, chora hizi nyeusi, alt plus alt press alt press, okay, then tunavuta okay, navuta tena huku alt, navuta, press alt hapa, una press alt then unakusogea kwenye point afu unatoa ile point, unakuja tena press alt hapa, click hapo, tuendelea, tutavuta hapa, navuta hii huko, alt na press, navuta huku, shavuta huko, hapa napinda kidogo hapa, okay, press alt hapa, no, press alt hapa. Video inatokea kama hii, ndivyo ninayotarajia. Sasa hapa kuja na kata tu huku, tunakata huku, na kuja connect hapa. Unaona? Alafu kinachofuata na right click, nakuja make selection, make selection, zinakubali okay. Kisha tokea hivi utabonyeza control plus J, tena control plus J, alafu na hide hizi mbili. Kisha hide hizi mbili inabaki hii hivyo hivyo. Bas, alafu unakuja na click hapa na drop mpaka huku hivi, itakuwa poa. Alafu hapo unachofuata unakuja hii, una double click hapa, alafu unakuja hapa sasa, unakuja color overlay, kisha click color overlay, una click hapa, unachagua black, you see black, kubali okay, kubali okay. Kishatokea hivi, unachofanya hapa, kinachofuata sasa unakuja hapa na nafungua layer mask hii hapa, kisha click layer mask, Control plus I. No. Yeah. Tuendelee. Control plus I, alafu then nakuja kwenye hii ufutio hii eraser hapa. Nikisha click eraser then nakuja kuna brush, nachagua brush ambayo mimi nichagua brush hii hapa. Hizi brush unaweza download, lakini mimi ninazo. Alafu nachofanya nakuja naanza click huku hivi, alafu na click hivi, alafu nakuja hapa brush, unaona kitu kama hiki hapa hivi. Hizi ni brush za maji hizi. Ukiwa unapenda kudownload utaandika tu unani water brush wa Photoshop. Kwa hiyo hii hapa ndio inatokea hivi. Tena click eraser futia, na click tena brush hapa.
Umetokea wapi na unaelekea wapi?
Mimi nimetokea mjini, ninaelekea kijiji cha Jiwe Moja.
Kijiji cha Jiwe Moja. Kufanya nini huko?
Huko kuna barua ninayo, ninaipeleka huko.
Hiyo barua imetoka wapi na inakwenda kwa nani?
Hii barua nilionayo
Alafu kinachofuata nakuja na click text
inaenda kwa Makida Raba.
na natia labda D. Okay, black na color ni black, alafu nakuja naiweka
Lakini
hapa hivi labda.
kwa nini umetumia njia hiyo kama umepata shida?
Ni kweli mzee wangu, lakini pia mbali na hiyo barua nayoipeleka, nilikuwa nataka nionane naye macho kwa macho ili iwe vizuri zaidi.
Nakuja character hapa na bonyeza okay,
Kwa muda huu naona
natoa hii hapa,
Kesho safari yako.
hii italic, shatoa italic,
Lakini
alafu
naomba nikwambie kwamba mimi ndio jibu la haraka.
naongeza size kidogo
Karibu sana.
hapo sawa. Kishamaliza hivi, nitakuja na click layer na hide huko, na click layer alafu na bonyeza no, nafungua kwanza new, nafungua hapa layer mask, fungua layer mask, control plus I, you see, alafu then nakuja hapa kwenye futia,
Amka mume wangu. Baba, tafadhali, vipo vijiti vitatu kwenye deski nimekuja dawa.
alafu nakuja brush kidogo hapa futia,
Baba, usiseme hivyo tafadhali, nitapona tu, Mungu mwenyewe anaponya.
alafu nakuja hapa juu nafuta kwa juu kidogo, okay, click hivi, then nakuja na click text tena, nakuja na click Text, then nakuja nashika na click hapa, napunguza.